Akupatie utajiri, lakini na wewe ulinde vile kwa vyovyote vile anasema. Ndio ilikuwa kila mmoja, sisi yote tulikuwa nabeba radio, hata ukiwa waziri. Let me tell you, you may not understand, we were all prisoner of one person. Na hamwezi kujua tunabeba radio ili usikie kama wewe bado uko kazini, ulifukuzwa jana, ama kama chifu ameamua kushika wewe. Pahali tumetolewa na katiba mpya, jamani, mseme asante sana kwa Mwenyezi Mungu. Ndio sasa kuna uwezo kwamba hii devolution, yani mgawanyiko wa serikali ikakatwa mara mbili, sababu yenyewe ilikuwa ni kutoa uwezo usio na kipimo kutoka kwa mtu mmoja kuitawanya kwa waliowekwa watu wengi.